Nimekuja kujiridhisha kwamba utafiti wetu tulioufanya wa kuzalisha mbegu yetu ya Tanzania, mbegu ya chikichi ambayo inaota na ukishaipanda inaanza kutoa matunda kati ya miaka miwili na mitatu. Naomba nitamke kwamba utafiti ule umefanikiwa. Na baada ya mafanikio ya utafiti huo, sasa Watanzania tunaweza tukatembea kifua mbele tukiringia utafiti uliotoa mbegu iliyotokana na utafiti wetu, na mbegu hiyo tumegundua kwamba inafanya kazi pale kwenye ardhi inayofaa kwa ajili ya chikichi. Tujipigie makofi wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, nikupongeze wewe na waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Bashe, taasisi zote zilizoko chini ya Wizara ya Kilimo ikiwemo taasisi ya TARI, ASA, na kwa uwepo wa mkurugenzi wa mazao ambaye ndo anashikilia sekta hizi mbili zote za utafiti na mbegu. Watanzania tunaweza tukasema tunao uwezo sasa wa kufanya tafiti ya aina yoyote ile na ikatoa mafanikio ambayo tunatarajia. Tumesikia hapa maeneo ambayo tumepanda michikichi ikiwemo na gereza la Kwitanga, hata mashamba binafsi kwa Bwana Unyango ambako nilipata nafasi ya kumtembelea, lakini sikutembea kwenye shamba lake pekee. Nimepata bahati ya kutembelea shamba la mtendaji wa kata, yuko kwenye kata moja hapa katikati. Tumebaini kuwa baadhi ya miche iliyopandwa na sasa ina umri wa miaka miwili plus imeanza kutoa matunda tunayokusudia. Hii ni faraja kwetu na ni jambo la kujivunia. Kwa tathmini ya leo imekuja kutengeneza hamasa ya yeyote anayetaka kulima chikichi Tanzania anaweza kulima. Mbegu tunayo yetu sisi wenyewe. Jukumu letu sasa ni kuzalisha miche kutokana na hiyo mbegu. Sasa huo ni mpango mkakati mwingine ambao lazima tupeane majukumu. Tumeshafanikiwa kupata mbegu, mbegu ipo maeneo tuliyofanya majaribio kwa miaka hii kuanzia 2018 mpaka leo, kwa sababu 2018 tulianza kuizalisha mbegu kwa kipindi cha miaka miwili, mwaka mmoja mpaka miwili. Kuanzia mwaka 2020 ndio tumeanza kuipanda. Leo hii tumeanza kuona matunda. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, tujipigie makofi tena. Ndugu wa Tanzania, ndugu wakulima, kama nilivyosema, baada ya kuwa tumebaini haya yote, sasa twende mashambani, twende tupeleke miche, miche ambayo kwanza inazalishwa na kituo cha utafiti Kihinga, miche ambayo inazalishwa na sekta binafsi, miche ambayo inazalishwa na taasisi zetu za serikali, miche ambayo vyama vya msingi vya ushirika wa kilimo vinaweza pia kuzalisha. Ndio ambayo tunaitarajia tuipeleke shambani. Kazi ya kuhakikisha kwamba zao la mchikichi linakwenda kwa spidi haijaisha, bado tunakwenda nalo. Leo hii tulichokuja kufanya hapa ni kupata taarifa za awali za uzalishaji wa mbegu na miche ambayo tayari Kwa maeneo machache ambayo tumeyazalisha, tumekwenda kupanda, tumeanza kuona matokeo. Sasa nataka tuone mfumuko wa mashamba yenye miti ya michikichi. Na hiyo sio Kigoma tu, na mikoa yote yenye ardhi mzuri kwa zao la mchikichi. Mheshimiwa Rais ametuagiza kila mkoa na kila wilaya itenge maeneo makubwa ya kilimo. Maeneo haya tuwagawie wananchi wanaotaka kulima, wakiwemo vijana ambao wanataka kuingia kwenye kilimo, lakini tuwahamasishe waingie kwenye kilimo. Leo Uvinza na maeneo yote na pori pori lote, mapori yote yale hamjatekeleza, hamjapima, na vijana wapo, wanaopenda kulima wapo. Shida ni nini? Usimamizi. Ndugu wadau wa zao la mchikichi, tunaposema mashamba makubwa sio lazima lilimwe na mtu mmoja. Unakuwa na blocks za kila mmoja na uwezo wake, mnatengeneza barabara tu, hapa fulani, hapa fulani, fulani, michikichi ndio unakuta sehemu yote imejaa michikichi, lakini kila mmoja na eneo lake, na huko ndani kuna njia za usafiri unapita. Tengenezeni blocks hizo, wakurugenzi, mna maeneo, mwite afisa ardhi, muulize land bank yetu, benki yetu ya ardhi ni kiasi gani, wapi tumefanya nini, wapi bado ardhi iko tupu. Twende tukapime maeneo hayo, tutangaze wanaovinza waende wakakae, wana Kasulu waende wakachukue maeneo yako. Maeneo ya Ilagala kule mapana kabisa. Mimi nimepita kwa ndege, nimepita juu ya Bulombora hapo, nimekuta maeneo yako wazi kabisa pale magereza, wana eneo kubwa kabisa pale Ilagala gerezani. Lazima tuchape kazi, lazima tufanye kazi, watumishi wa umma, ili mradi tumeajiriwa kwa kazi hii, ili mradi Mheshimiwa Rais ameridhia tubaki kwenye maeneo yetu, lazima tumsaidie matarajio yake yafikiwe. Na mimi kama msimamizi mkuu nitawasimamia kwa ukaribu. Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI iendelee kujengewa uwezo kama nilivyoagiza awali, ili iweze kuzalisha mbegu na miche mingi zaidi, na hivyo kuongeza upatikanaji wa mbegu na miche bora ya mchikichi kwa wakulima wetu. Mbili, usimamizi katika utoshelezaji wa mbegu na utunzaji wa vitalu uimarishwe ili kuongeza kasi ya upatikanaji wa miche bora ya michikichi. Nimeona hapa umetoa mpango, muundo ambao utasaidia kuwa na uzalishaji mkubwa kwa kipindi hiki ambacho tunahitaji mbegu nyingi zaidi. Kwa halmashauri, zile fedha mlikuwa mnatenga nyie kuanzisha vitalu, unaonekana mnashindwa kuvisimamia. Sasa nadhani TAMISEMI itakuwa imetoa maelekezo hayo kwenu kwamba sasa mshirikiane pia kwa kuwapelekea funds JKT hata magereza waendelee kuboresha kuwa na vitalu, alafu mkachukue vitalu vyenu kule